Paroko wa parokia ya Michael Malaika Mkuu Kawe jijini Dar es Salaam amewataka wananchi kutokumbatia mambo mabaya na kupenda kuwa raia wema wenye kuipenda nchi yao, kwani Mungu anawabariki wanaofanya mambo mazuri. Ameyasema hayo katika mahubiri yake katika ibada ya misa ya mazishi ya mwanafunzi Maria Basso aliyeuawa usiku wa kuamkia tarehe 14 na vijana wanaodhaniwa ni kundi la Panya Road.
Hatuwezi kuharibu taifa kwa vitabia vidogo vidogo vya ajabu. Uhalifu ni uhalifu tu. Zawadi ya maisha lazima wote tuilinde. Hakuna mwenye haki ya kutoa uhai wa mtu yoyote. Ni tabia ya kukemea na ni ya kishetani, haina umungu wowote. Na kama kuna mtu yuko nyuma ya hilo, amepotea sana. Sore, pole baba, mama, pole, umepotea, hujui unafanya nini.
Aidha, anawataka vijana kuwa na nidhamu nzuri kwa Mungu na katika jamii, huku akisema jamii itamuenzi marehemu kwa nidhamu, uchangamfu na majitoleo yake.
Miaka 18 23 tunaambiwa hiyo miaka hiyo ni muda wa kufanya shughuli, wa kuhangaika. Huwezi kutumia njia hiyo kutafuta kipato au uzalishaji, haipo. Wamejifunza hawana maadili ya wazazi, ya serikali wala ya kanisa, wameamua njia zao za ajabu. Serikali yetu nzuri itaondoa uchafu huu. Nasema ni uchafu, ni tabia mbaya, haitujengi, haijengi taifa, haina sifa. Kwa vile wameamua kufuata ule utaratibu wa serikali wala wa kanisa wala wazazi, kuna ambao wamejiandaa kuwakutana nao, watawashughulikia. Sasa unasema ya mtoto amesikia amezidi. Kama wewe mzazi umeshindwa kuhudumia mtoto wako, serikali iko tayari itakuhudumia.
Grace Dunia ni mjumbe wa serikali za mitaa, amewataka wazazi kuwa waangalifu kwa vijana na familia zao, na amewaomba wananchi kuwa na utulivu, kwani serikali imeanza operesheni ya kuwakamata watuhumiwa.
Kwanza kabisa tumesikitishwa sana na hili tukio kwa sababu ni tukio la ukatili, yani ni vitendo vya ukatili ambavyo wamevifanya. Wazazi tunawaomba wawe waangalifu na watoto wao, kwa sababu hakuna mzazi ambaye hajui shughuli anayofanya mwanae kama anakaa naye nyumbani. Lazima anajua mtoto wake anafanya nini. Kwa hiyo anapoleta vitu tofauti na uwezo wake, lazima wewe kama mzazi uhoji, hivi vitu ni vya nani, umevipata kupitia wapi? Yaani wawe waangalifu kwa watoto. Yaani sisi kama serikali kwa majeruhi wote waliojeruhiwa na wazazi ambao wamefiwa na mtoto wao, tunawapa pole sana kwa kilichowakuta, na pia nawapa pole hata mtaa mzima wa Mzimuni. Tumesikitika na Dar es Salaam nzima. Tunaambiwa waendelee kutulia. Serikali ili swala limeliona na wanalifanyia kazi, kila kitu kitakaa sawa.
Mzee Bakari Mkomeni ni mkazi wa maeneo ya Kawe Mzimuni, ameiomba serikali kupitia jeshi la polisi kuimarisha ulinzi mitaani.
Nafikiri shida iko moja tu kwamba ulinzi, kuimarisha ulinzi zaidi ili kuweza kuzuia hii hali isitokee tena.
Majina naitwa Miriam Kikuli, mimi ni Human Resource Manager Milvik. Maria Basso alikuwa ni mfanyakazi mwenzetu. Tumemwajiri mwezi wa 4, kaanza kazi tarehe 1 mwezi wa 4, na mpaka umauti umempata alikuwa ni mfanyakazi wetu halali kabisa. Kwa kweli tunasikitika sana kwa sababu Maria alikuwa ni mmoja kati ya wafanyakazi waliokuwa ni wafanyakazi bora. Naposema wafanyakazi bora kwa sababu alikuwa ni mtu wa sales na alikuwa ana perform vizuri sana.
Mtazamaji wa The Guardian Digital, hii ndiyo safari ya mwisho ya Maria Pasco ambaye anakwenda kupumzishwa katika makaburi ya Lugalo kule Mwenge jijini Dar es Salaam. Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Mimi ni Joseph Isangura wa The Guardian Digital.